Tukupe sifa Mungu, umetenda mambo makuu ya ajabu Bwana, ni lazima tukuinue Yawe. Ni mangapi umeyatenda kwetu, ni lazima tukupe sifa Mungu, umetenda mambo makubwa sana, ni lazima tukupe sifa na utukufu, utukufu.
Mpendwa msikilizaji wangu, ninamshukuru Mungu kukutana pamoja nawe katika kipindi chako hiki cha Amka na Yesu alfajiri hii njema. Ninamshukuru Mungu ambaye ametulinda katika usiku mzima na hata ametupa nafasi tena siku njema leo tukautafute uso wake. Jumatano ya leo ni siku njema tena ambayo Bwana ametupa tuendelee kutafuta uso wake. Tumekuwa katika maombi. Leo ni siku karibu ya sita. Tumekuwa tukimwomba Mungu kwa habari ya uamsho, urejesho na matengenezo. Na leo pia Bwana ameweka ujumbe wa kinabii ndani yangu nikazungumze na wewe baadhi ya vizuizi vinavyozuia uamsho ndani yetu na namna ya kukabiliana navyo. Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Neno langu la kinabii linatoka hapa. Nami nitaomba nisome neno hili halafu tuendelee. Hata ilipotimia siku ya Pentekoste, walikuwapo wote mahali pamoja. Kukaja ghafla kutoka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi. Kukawatokea ndimi zilizogawanyikana kama ndimi za moto, uliowakalia kila mmoja wao. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia. Baba, katika jina la Yesu ninakutukuza na kulihimidi jina lako Bwana, kwa sababu wewe ni mwema, kwa maana fadhili zako ni za milele. Jumatano ya leo pamoja na msikilizaji wangu huyu, Baba, tunakuja mbele ya kiti chako cha enzi. Ninaomba ututakase kwa damu yako ya thamani katika roho zetu, nafsi zetu na katika miili yetu. Na Baba yangu, ninakuomba ukatuhudumie kwa kadiri ya utukufu wako Bwana, ambao uko tayari kutuhudumia katika siku njema ya Jumatano hii leo. Ninaomba Mungu kamguse kila mmoja ambaye ameungana pamoja nami Bwana kwa ajili ya utukufu wako asubuhi njema. Mungu, pokea sifa, heshima na utukufu. Tuhuishe Bwana, nasi tutalitia jina lako. Asante Bwana kwa sababu uko tayari kutuhudumia katika jina la Yesu. Amen. Mpendwa msikilizaji wangu, ujumbe huu ambao tumemaliza kusoma katika Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka wa 4 unadhihirisha uamsho wa kwanza mkuu ambao Mungu aliuanzisha kwenye kanisa lake, ambao Kristo mwenyewe aliuanzisha kwenye kanisa lake. Huu ni uamsho ambao haupaswi kukatika kwenye kanisa liwalo lote. Maandiko yanathibitisha kwamba kama ambavyo Mungu alivyoanzisha uamsho huu kwa kuwamwagia nguvu kwa Roho wake Mtakatifu kanisa hili la kwanza, vivyo hivyo Mungu anafanya hivyo hivyo kwa kanisa liwalo lote, kwa mtu awaye yote. Mungu anafanya. Lakini ni vizuri tukaelewa jambo moja. Sio sisi tunaweza tukaplani kwa habari ya uamsho. Sio sisi tunaweza tukapangilia kwamba uamsho uje lini kwetu. Lakini Mungu atauleta uamsho kwa wakati wake ambao anapenda. Sisi tunachopaswa kufanya ni kuomba kwa ajili ya uamsho, halafu tusubirie nini ambacho Bwana anaweza akafanya kwa ajili yetu. Na nimekwambia kwamba ninataka nikazungumze baadhi ya vizuizi ambavyo vinazuia uamsho katikati yetu. Baadhi ya vizuizi ambavyo nitaenda kuzungumza, baadhi ya vizuizi ambavyo vinazuia uamsho kutokea katikati ya kundi la Mungu au katikati ya maisha ya mtu au katikati ya familia au katikati ya taifa. Moja ya kizuizi kimojawapo ambacho, mpendwa msikilizaji wangu, kinazuia uamsho ni namna ambavyo watu hawajali. Uamsho huwa ukijaribu kuuchunguza vizuri, unaweza ukaona si kitu ambacho kinatokea kwa Wakristo walio wengi, si kitu kinachotokea kwa watu walio wengi. Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini haitokei hivyo? Sababu kubwa ni moja tu, watu hawajali. Hawajali.
Hawajali kwa habari ya kazi ya Mungu, hawajali kwa habari ya kazi ya msalaba, hawajali kwa habari ya Injili. Watu wako busy na mambo yao binafsi, hawajali hata siku moja kuangalia kazi ya Mungu inapaswa kuweje. Hawajali kujaribu kuona ni nini ambacho kiko ndani ya mioyo yao ambacho Mungu anatamani kuona kikidhihirika. Ngoja nizungumze kwa lugha hii, mpendwa msikilizaji wangu. Si watu wengi ndani ya kanisa wana wivu kwa ajili ya kazi ya Mungu. Si watu wengi wana wivu wa injili ya Mungu katikati yao. Si watu wengi wana wivu kuona injili inatembea katika kanisa lao, katika mitaa yao, katika taifa lao. Si watu wengi. Si watu wengi wana wivu kuona nguvu ya Mungu ikijawa ndani yao. Si watu wengi wana wivu kuona karama za Roho Mtakatifu zikitenda kazi ndani yao. Bwana Yesu alipata kusema neno hili katika maneno yake, akasema kwamba yeye aliye na kiu na aje kwangu anywe. Kwa hiyo kuwa na wivu, kuwa na shauku, kuwa na njaa, kuwa na kiu ni kitu cha msingi sana katika kazi ya Mungu, mpendwa msikilizaji wangu. Usipokuwa na kiu, usipokuwa na shauku, usipokuwa na njaa, usitegemee kuona Mungu akiachilia kitu ndani yako. Wewe binafsi kama hautajali kwamba ninatamani kuwa na nguvu ya Mungu, kwamba ninatamani kuwa na karama za Roho Mtakatifu, kwamba ninatamani kumwona Mungu akitembea kwa ishara, miujiza na maajabu katika maisha yangu ya kutembea naye, usitegemee kwamba utaona ya kwamba Mungu anatenda kitu katika maisha yako. Nimejaribu sana kutafiti jambo hili kwenye maeneo mbalimbali kwenye kanisa la Mungu. Unaona kuna ombwe kubwa katikati ya kanisa. Jaribu kuchunguza idara kwenye kanisa. Jaribu kuchunguza kwa mfano idara ya vijana kwenye kanisa. Ni vijana wangapi ambao wana shauku ya kumwona Mungu akitembea kwenye idara zao? Ni vijana wangapi ambao wana shauku ya kumtumikia Mungu katika idara zao? Ni vijana wangapi ambao wana shauku ya kwenda kutoka kwenda kuwahubiria vijana wao, vijana wenzao kwenye mitaa yao kwa habari ya Injili? Unaweza ukaona tu katika hali ya kawaida hata kwenye kundi lenyewe vijana wanapokutanika kwenye ratiba zao za kawaida za madhehebu yao, unaweza ukaona si vijana wote wana shauku ya kukutanika. Si vijana wote wana shauku ya kukutanika kwenye maombi. Si vijana wote wana shauku ya kukutanika kwenye mafundisho. Si vijana wote wana shauku ya kukutanika waende wakawaambia vijana wenzao kwa habari ya Injili. Si vijana wote. Vivyo hivyo unaweza ukawaangalia hata kina mama, unaweza ukaangalia hata jinsi ambavyo watu wazima walivyo wasivyojali kwa habari ya kazi ya Mungu. Huwa ninajaribu kujiuliza maswali mengine, ninabaki kuwa kwenye njia panda. Ukijaribu kuangalia kwenye kanisa, unaweza ukaona pia baadhi ya watu jinsi ambavyo hawajali kazi ya Mungu. Wanaona kwamba kazi ya Mungu ni kwa ajili ya mchungaji, ni kwa ajili ya mwinjilisti, ni kwa ajili ya wazee wa kanisa. Wanajiona wao wengine si watu ambao wanapaswa kuhusika na kazi ya Mungu. Lakini mpendwa msikilizaji wangu, ni vizuri ukanielewa siku hii ya leo. Dhambi ya kutokujali kazi ya Mungu imewafanya watu wengi Mungu asiweze kutembea katikati yao. Wanafikiri kwamba kazi ya Mungu ni kwa ajili ya wachungaji na wainjilisti na wazee wa kanisa. Ni kweli kwamba wachungaji wanaweza wakawa ni wabeba maono wa huduma ambayo wako mahali pale, lakini kazi ile siyo ya wachungaji. Maana kanisa ni viungo. Kanisa ni mwili ambao una viungo vingi. Kila kiungo kina kazi yake. Mchungaji ana kazi yake kama kiongozi, viungo vingine vina kazi zao. Kila mmoja ana kazi ambayo ina contribute katika kuhakikisha kwamba yale maono ambayo mchungaji ameyabeba yanafikiwa. Mpendwa msikilizaji wangu, ninakuomba uanze kujifunza kujali kazi ya Mungu. Anza kujifunza kujali kazi ya Mungu. Huwa ninapenda kuzungumza jambo hili. Kitendo cha kwenda kanisani siku ya Jumapili au labda una siku nyingine ya kuabudu, halafu haujali kazi ya Mungu, unajiona ukimaliza kuabudu umetoa sadaka yako ukaondoka na kurudi nyumbani na kuendelea na majukumu yako, unafikiri kwamba umetimiza wajibu wa msingi. Ninapenda nikutaarifu ya kwamba unafanya dhambi kubwa sana. Usifikiri Mungu anataka fedha yako tu, mpendwa msikilizaji wangu. Mungu hahitaji fedha. Ni muhimu ukajua kwamba Fedha na mali ni vitu vya Mungu. Wakati wowote anaweza akavitoa kwako. Mungu anahitaji wewe pia ukawe na moyo wa kujali kwa habari ya kazi yake. Ukawe na moyo wa kujali kazi ya Mungu inaendeleaje. Hujui hata mchungaji anakula nini. Hujui hata mchungaji anapaswa kushughulika na nini. Hujui hata mchungaji anapaswa kutengenezewa mazingira gani kwa ajili ya huduma ya Jumapili. Ni vizuri ukajifunza kujali. Ni vizuri ukajifunza kujali. Wewe ambaye hata hujui ya kwamba kanisa ni nani ambaye huwa anafagia, ni nani huwa anafanya kazi usafi kanisani, nani anafanya usafi kwenye vyoo vya kanisa. Wewe unapenda tu kuja Jumapili ukute vyoo viko safi, kanisa liko safi, ibada imeenda vizuri, lakini hata kujishughulisha tu, hata kuombea mchungaji huwezi ukajishughulisha. Ni vizuri ukajifunza kujali. Maandiko matakatifu yanasema sisi sote ambao tunamwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, sisi sote ambao tumeokoka na tumedhamiria kutembea katika kusudi la Mungu, sisi sote ni watendakazi pamoja na Kristo kwa ajili ya kulitimiza kusudi la Mungu mahali popote ambapo Mungu anatuweka. Sisi tu watendakazi pamoja na Mungu. Tunakuwaje sisi ni watendakazi halafu hatujishughulishi kujua Mungu anataka tufanye nini mahali tulipo? Ninapenda nikutaarifu mpendwa msikilizaji wangu, kuanzia leo jifunze kujua maono ya huduma uliopo. Jifunze kujua maono ya kanisa uliopo. Jifunze kujua mnaelekea wapi katika kazi ya Mungu. Jishughulishe kujali kazi ya Mungu mahali ulipo. Jishughulishe kujua unapaswa kutenda nini katika wiki. Wewe usiwe Mkristo wa kwenda Jumapili tu kanisani. Hujishughulishi na mambo ya kanisa lako. Ninataka ujifunze kujali kazi ya Mungu. Halafu pamoja na kujifunza kujali kote, jifunze kuombea huduma. Jifunze kubeba mipango na mikakati na malengo ya kwenye huduma. Jifunze kuyabeba haya mambo kwenye maombi. Muulize mchungaji wako, muulize muinjilisti, waulize wazee wa kanisa, maono katika wiki hiyo ni nini? Halafu uyabebe katika maombi yako. Jifunze kuyabeba maono, malengo na mikakati na mipango yote ya kanisa. Jifunze kuyabeba kwenye maombi. Jifunze kujali kwa kubeba maombi ya kanisa lako. Ninataka ujifunze jambo hili. Kutokujali kumezuia uamsho katikati ya kanisa. Kutokujali kumezuia uamsho katikati ya taifa. Kutokujali kumezuia uamsho ndani ya mtu. Unamkuta hata mtu mwenyewe hajijali kwa habari ya kazi ya Mungu. Hataki kujijali ya kwamba anapaswa kuwa na karama za Roho Mtakatifu, anapaswa kuwa na nguvu za Mungu katika maisha yake, anapaswa kumjua Mungu. Mtu ambaye hajijali namna hii, hata siku moja usitegemea kwamba Mungu anaweza akaachilia uamsho ndani yake. Bwana Yesu anasema, yeye aliye na kiu na aje kwangu anywe maji ya uzima. Mungu anatamani atuone tunahusika, tunajali kwa habari ya kazi yake, tunajali kwa habari ya kitu chochote ambacho anataka afanye. Mpendwa msikilizaji wangu, wako wapi watu ambao wana wivu kwa ajili ya kazi ya Mungu katika nyakati hizi? Wako wapi watu ambao wanajali? Wako wapi watu ambao wana wivu na kazi ya Mungu? Watu ambao hawako tayari kuona ya kwamba mkutano wa Injili umeferi eneo fulani, mkutano, semina ya Injili, semina ya neno la Mungu imeferi kwenye eneo fulani. Wako wapi watu ambao wana wivu ya namna hiyo? Wako wapi akina mama ambao wana wivu, hawataki kuona idara ya akina mama inakufa kanisani kwao? Wako wapi akina mama ambao wana wivu, ambao hawatamani kuona mwanamama mwenzao amepata tatizo halafu hawajaenda kumuona? Wako wapi akina mama wenye wivu wa namna hiyo? Wako wapi vijana kama akina Danieli, kama akina Meshaki, kama akina Abednego ambao hawako tayari kumwangusha Mungu katika kazi ya Mungu mahali walipo? Wako wapi vijana ambao wana wivu ndani yao kama akina Paulo, kama akina Apollo ambao hawataki kuona neno la Mungu likipindishwa pindishwa? Wako wapi vijana wa namna hiyo? Inatamani kuona vijana ambao wanajali kwenye makanisa yao, wanaisimamia Injili kwenye idara zao, wanaisimamia kazi ya Mungu ipasavyo, hata wahakikisha kwamba kusudi la Mungu linatimizwa katikati yao. Dhambi ya kutokujali imefanya uamsho kutokutimizwa kwenye maeneo mengi sana kwenye kanisa la Mungu. Ninatamani kuona vijana ambao wanajali kuona kazi ya Mungu inafika maeneo ya vijijini, inafika kwenye maeneo ya mijini, inawafikia watu ambao wamekuwa Kwa namna mbalimbali. Ninatamani kumwona Mungu akiachilia neema ya kujali katikati ya kanisa, ili watu wakaweze kusimama kwenye nafasi zao, ili Mungu akaweze kuajilia, akaweze kuamsha wivu ndani yao, aweke wivu ndani yao, wivu ambao utaisimamia kazi ya Mungu. Maana Mungu wetu ni Mungu mwenye wivu. Uko wapi wivu wa Mungu ndani ya vijana wa leo? Uko wapi wivu wa Mungu kwa wababa katika siku za leo? Uko wapi wivu wa Mungu kwa kina mama ndani yao katika kanisa leo? Uko wapi wivu wa kazi ya Mungu? Ninataka tukawe na wivu na kazi ya Mungu, tukaijali kazi ya Mungu, tusiache kazi ya Mungu iende shagala bagala. Mpendwa msikilizaji wangu, hakuna mtu anayejali, hakuna mtu anayejali kuona jambo hili limekaa katika mpangilio. Tuwasaidie wachungaji wetu waweze kusimamia kazi wanapotoa maono, tuyasimamia maono hayo. Sisi tu watenda kazi wa maono ambayo Mungu ameweka ndani ya wachungaji wetu, tusimamie utendaji kazi wa maono ambayo Mungu ameweka ndani ya watumishi wa Mungu. Ninakutaka ukawe na wivu na kazi ya Mungu. Ninataka ukawe na wivu, mpendwa msikilizaji wangu. Kwa hiyo leo tunapoenda Jumatano ya leo kumwomba Mungu, usiache kumwambia Mungu aweke wivu wake wa kimungu ndani yako. Hili ni ombi ambalo huwa ninapenda pia kuliomba nyakati fulani fulani, ya kwamba Mungu aachilie wivu wa kazi yake ndani yako. Mwambie Mungu Jumatano hii ya leo akaachilie wivu huo ndani yako, aachilie wivu. Na ningependa kwenda kuomba kwa ajili yako wewe ambaye unasikia Roho Mtakatifu amezungumza na wewe. Yamkini ulikuwa hujali kazi ya Mungu, ulikuwa hujali kazi ya Mungu. Hii ni dhambi kubwa katika kazi ya Mungu, katika kama watenda kazi. Wewe ambao ulikuwa unajiona kabisa ulikuwa huijali kazi ya Mungu, ningependa kwenda kuomba kwa ajili yako. Hebu sema, Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, nimekuwa sijali kazi yako Bwana, lakini leo Roho Mtakatifu umezungumza nami, ninakuomba unisamehe. Mungu wangu, ninakuomba unisamehe. Baba yangu, ninakuomba unisamehe katika jina la Yesu. Mungu wangu mtakatifu, ninakuomba unisamehe katika jina la Yesu, maana nilikuwa sijali kazi yako Bwana, nilikuwa sijali e Bwana. Ninaomba Mungu unisamehe, lakini nimesikia sauti yako, nami kuanzia leo ninataka nikasimame kwenye nafasi yangu kuhakikisha ninaijali kazi yako Bwana ulioianzisha ndani yangu, ulioianzisha kwenye kanisa letu, ulioanzisha kwenye familia yetu. Ninaomba Bwana ukanisaidie kujali kazi yako Mungu katika jina la Yesu, amen. Mpendwa msikilizaji wangu, hebu subiri nikuombee. Baba yangu na Mungu wangu mwaminifu, unasema kila aliye na kiu na aje kwako anywe. Baba, umeona kiu, umeona shauku, umeona njaa, umeona hamu ya mtoto wako huyu ambaye amesikia ujumbe wako huu wa kinabii. Kutokujali kazi yako e Mungu kumesababisha maeneo mengi katika kazi yako Baba kulegalega, kumesababisha maeneo mengi kwa ajili ya kazi yako Mungu kurudi nyuma. Baba yangu, ninaomba ukapate kutusaidia. Wako watumishi wako wachungaji ambao wamekuwa na maono, lakini wamekosekana watu wenye wivu katika kanisa ambao wanaweza wakayabeba maono hayo. Mungu wangu wa mbinguni, ninamwombea mtumishi wako huyu, ukamwinulie watu wenye wivu, ukamwinulie watu wenye shauku ambao watabeba maono ambayo umeweka ndani yake. Ninaomba Mungu wangu wa mbinguni, ukamwinulie wabeba maono, ukamwinulie watu wenye wivu ambao wanaweza wakabeba kazi yako Mungu na maono ambayo umeweka ndani yake, katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba Mungu ukamwinulie watoto wenye wivu, ukamwinulie vijana wenye wivu, ukamwinulie wababa wenye wivu, ukamwinulie kina mama wenye wivu, ukamwinulie watu wenye wivu, ukamwinulie watu wenye wivu ambao wako tayari Mungu kuibeba kazi yako pamoja naye. Mungu, ninakuomba ukapate kulisaidia Mungu kanisa hili, ukapate kumsaidia kijana huyu, ukamsaidia baba huyu, ukamsaidia mama huyu kwa ajili ya utukufu wako. Mungu wangu, ninakushukuru kwa sababu tena kutembea pamoja nasi Jumatano hii ya leo tunapoendelea Mungu kukuomba ukaachilia uamsho, urejesho na matengenezo ndani yetu. Mungu wangu, ninakuomba ukaendelee kutusaidia. Ninaomba Mungu ukamsaidie kila mmoja ambaye anaenda kutenga muda wake kuomba pamoja nami katika siku ya Jumatano hii ya leo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Neema yako Baba ninaomba ikawe juu yake. Asante Baba kwa sababu umenisikia, kwa kuwa siku zote Baba unanisikia, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, amen. Mpendwa msikilizaji wangu, tuendelee kutembea katika maombi yetu siku njema hii ya leo, Jumatano hii ya leo, tuendelee kumwomba Mungu akatuachilie wivu, akaachilie wivu wa kimungu ndani yetu kwa ajili ya kazi yake ambayo ametuitia. Maandiko yanasema katika Yeremia sura ya 1 mstari wa 5, kabla Mungu hajatuumba katika matumbo ya mama zetu alitujua. Na ndicho ambacho ninaamini kwamba Kabla Mungu hajatuumba, alikuwa ameweka wito wa kumtumikia yeye ndani yetu. Kwa hiyo ni muhimu tukajua wito huo ni wito gani. Basi tukamwambia Mungu aachilie wivu ndani yetu kwa ajili ya ile kazi ambayo ametuitia ndani yetu. Akaweke wivu wa kimungu ndani yetu. Na kama utakuwa na jambo lolote ambalo ungependa kuomba pamoja nami, namba zangu ni 0758 443873. Nitarudia 0758 443873. Kama utakuwa na jambo lolote ambalo unataka kuniambia, nipigie simu au nitumie ujumbe. Usibipu, nitumie message. Siku hizi kutuma message ni rahisi sana. Hebu nipigie au nitumie message, nami nikipata neema nafasi nitaenda kuomba pamoja nawe. Mimi ni mtumwa wa Kristo, Shagiru wa Shagiru. Ninapenda kukutakia baraka za Mungu Jumatano hii ya leo. Mungu akakufanikisha katika kazi ya mikono yako, akakubariki kila eneo unaloenda kuingia na kutoka, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen.
Ni mangapi umeyatenda kwetu, ni lazima tukupe sifa Mungu. Umetenda mambo makuu ya ajabu Bwana, ni lazima tukuinue Yawe. Ni mangapi umeyatenda kwetu, ni lazima tukupe sifa Mungu. Umetenda mambo makubwa sana, ni lazima tukupe